Hebu jikazege huko.
Tami, natoka wapi? Leticia, unaweza ukaniambia sehemu ambayo imekufanya wewe utoke hapa nyumbani kwangu, hujamwaga mtu yoyote na nyumba yangu umeiacha peke yake. Umeenda kuzulula huko wewe. Afu sasa hivi ndo narudi nyumbani kwangu. Vipi kama ungekuta kuna vitu vyangu nimeibiwa, ungeweza kunilipa wewe?
Janet, wewe acha tu shoga yangu. Wakati natoka mihangaikoni kwangu, nimekutana na Happy pamoja na huyu msichana wako wa kazi. Eti Happy akadai kwamba nije na huyu binti yako mpaka hapa nyumbani, kwamba eti anamtoa hospital yeye anaumwa. Sasa nashangaa unavyodai kwamba eti yeye huyu hajakuaga. Sielewi.
Hospitali? Hospitali kivipi? Eti wewe binti, unaweza ukanielezea labda mmeenda hospitali kufanya nini? Au unaenda kupima ujauzito mwenzetu na mimba au?
Da Janeti, mi naumwa, yaani hali yangu sio nzuri. Huwezi amini mpaka nimetundikiwa dripu ya maji, yaani maji yalikuwa yameisha. Na hapa nilikuwa nimeenda kupumzika kwa Epi karibia masaa 2, mwili hauna nguvu. Siko sawa mwenzenu.
Mbona kama nachoka? Kwa kuumwa gani wewe? Unaumwa nini? Eh? Hiyo sura yako kabisa ambayo naitazama hapa imechangamka, yani iko vizuri kabisa, afu unakuja kunidanganya mimi unaumwa. Unaniona mimi kama mtoto mdogo, si ndio? Sasa naomba unisikilize binti. Kama umechoka kukaa hapa nyumbani kwangu, majukumu yameshakushinda, naomba ubebe vilago vyako uende nyumbani kwenu. Umenielewa? Maana haiwezekani mtu eti katoka sijui almost masaa mangapi haupo hapa nyumbani. Alafu sasa cha ajabu zaidi umeacha sufuria langu pale jikoni linaungua na linateketea pamoja na mboga zake. Hivi unajua nimenunua gharama kiasi gani?
Dada, mi naumwa, haki ya Mungu kabisa naumwa. Natakiwa nijue, sidhani kama nishakuwa mzembe kwenye kazi.
Wewe, hebu mwangalie anavyodeka. Hivi huyu ana shida gani kwani? Ina maana kumbe pia hata mboga kaziacha jikoni zinaungua.
Tami, tena bora tu angekuwa ameunguza mboga. Binti kaniunguzia mpaka sufuria langu limekuwa jeusi ti. Sasa naomba unisikilize kwa makini. Hiyo mboga ambayo imeungua dada, unaila hivyo hivyo na ni nyeusi kama dawa, na ninakusimamia uile mpaka uimalize, na siwezi kukubali sufuria langu utalinunua tena kwa mshahara wako mwenyewe na kukata mwisho wa mwezi. Umenielewa dada?
Lakini dada, mi naumwa, siwezi kufanya kitu chochote.
Nishaona hapa ndani hatuelewani. Sasa kitu ambacho nakitaka binti, nyanyua hizo ngwala ngwala zako, nenda jikoni kaniandalie chakula, maana hapa nilipo sijakula toka asubuhi, kitu chochote kile sijatia tumboni kwangu. Kaniandalie chakula ambacho ni kizuri, ambacho nakipenda, kiive vizuri, usizidishe chumvi wala usizidishe chochote kile, yani upike chakula ambacho nitakipenda, na ole wako upike vibaya vibaya nisikipende chakula, na kukusanyia vilago vyako. Na huyo Happy naona anataka kunizoea sana kwenye nyumba yangu. Siku ile nimekuta mnazungumza pale, afu mnaambia eti mlikuwa mnasalimiana. Salamu gani ya dakika 10 binti? Mimi ni mtu mzima najielewa. Kwa hiyo kama mna lenu jambo, oya, hey, hapatokalika. Na hapa kuna vitu hivi viwili. Wewe umesema unaumwa, si ndio? Na kama unaumwa sasa, chagua kati ya kwenda nyumbani kwenu ukapumzike ili upone, au ukanipikie mimi chakula nipate kula. Umenielewa?
Da Janeti, mi siwezi chochote, mwili hauna nguvu, nasikia tu baridi. Naomba basi leo nisaidie nipumzike tu angalau kidogo.
Mimi nikusaidia kupika niingie jikoni? Hey, binti ushachanganya vidude. Naomba unisikilize. Kuna vitu hivi, chagua kunipikia chakula au kakusanya vilago vyako uende nyumbani kwenu. Umenielewa? Tami, mtu ondoke.
Wewe Leti, unafanya nini? Wewe Leticia, unafanya nini hapo? Ina maana umesahau daktari alichokwambia, si ndio? Daktari alikwambia upumzike. Wewe unaumwa, wewe ni mgonjwa Leticia. Sasa hivi tu umefika, unajipa majukumu mengine. Watahofia kwenye kazi, si ndio?
Hapana Daepi, mimi mwenyewe natamani sana kupata muda wa kupumzika, lakini nimemwambia dada Janeti amekataa kabisa. Na hapo unaponiona nimemaliza kuwapikia chakula, wamekula, wameenda supermarket. Na wameniambia nifanye usafi ndani, hawachelewi kurudi. Kwa hapa nipo nataka niende nikadeki, na siwezi kuacha kufanya majukumu yangu kwa sababu nisipofanya hivyo nitafukuzwa kazi.
What? Ina maana Janeti amekataa upumzike wakati unaumwa? Mbona kuonea huruma lakini?
Nimemwambia kila kitu na naona hali yangu. Hali yangu tu ukiniangalia na kuonyesha kabisa mimi ni mgonjwa, lakini amekataa. Kaniambia nichague kufanya kazi au kwenda nyumbani. Na mimi ukiniangalia nyumbani kwetu watu wengi sana wananitegemea. Nina mama yangu, nina wadogo zangu. Wote wale wanaishi kwa sababu yangu. Nikisema nikae nipumzike nikafukuzwa kazi, wataishije kule nyumbani? Acha tu nifanye.
Nisikilize vizuri Leticia. Afya yako ni kitu cha msingi kuliko kitu chochote kile duniani. Umenielewa? Unatakiwa kupata muda wa kupumzika. Dokta amesema. Nisikilize. Hiyo kazi nitafanya mimi hapa. Alafu dawa unazotumia ni kali sana. Unahitaji muda wa kupumzika, ule, ushibe, unywe maji ya kutosha. Kwa nini ujionee huruma wewe binti? Alafu sikiliza. Kama ni swala la kudeki, tadeki mwenyewe. Ehe, ulikuwa unadeki sehemu gani?
Hapana Daepi, naomba tu nifanye mwenyewe. Dada akikukuta na deki atanigombeza. Mimi sitaki kupoteza kazi yangu.
Nitakusaidia kudeki.
Hapana, acha tu niende mwenyewe.
Mwacha kadeki mwenyewe.
Janeti, tena afadhali umekuja. Sikiliza, na tena sikiliza kwa makini. Leticia huyu unayemuona anaumwa. Tena anaumwa sana tu. Na asubuhi nimetoka kumpeleka hospitali na daktari amesema anahitaji muda wa kupumzika.
Happy, naomba unisikilize kwa makini. Katika nyumba yangu nadhani kabisa nakumbuka kuna siku nishawahi kukwambia sitaki unipangie masharti. We kama dada yako wa kazi akiwa anaumwa aga anapumzika, ni wa kwako sio wa kwangu mimi. Hapa kwangu kaja kufanya kazi, kwa hiyo muache afanye kazi yake, muache afanye kilichomleta. Unanielewa? Halafu bora hata umejileta. Nina mazungumzo na wewe.
Janeti, lakini huyu anaumwa. Ameongeza dripu ya maji na ameambiwa anahitaji muda wa kupumzika. Na mimi nilitegemea nikifika hapa nitamkuta amepumzika, lakini cha ajabu nakuta anahangaika na makazi. Kweli Janeti?
Happy. Sasa mimi vya kufia hapa vinanihusu nini? Si amekufa ipo kazini? Kwa sababu kuna ubaya gani? Sikiliza, ukiwa kazini ukifia kazini hakuna kesi. Kwa hiyo akifa tutabeba maiti tutarudisha kwao. Umenielewa? Leticia, naomba uende ukamalizie kudeki pale.
Janeti anaumwa huyu.
Happy, naomba usiniingilie. Leticia, nenda. Pesa zangu unazitaka kujilegeza ndo kwingi. Leo nataka nikulipe mshahara wa bure. Happy, naomba unisikilize kwa makini, maana kila siku nikiongea kistaarabu hutaki kabisa kunielewa. Tangia siku ya kwanza nilikuwa nakuona tu wewe na dada yangu wa kazi. Toka ile siku nawafuma pale mnaongea, halafu nawauliza nini shida, mnasema mlikuwa mnasalimiana. Salamu gani ya dakika 10? Sasa ndugu yangu naomba unisikilize. Hichi ambacho umekifanya kwa kweli sitolifumbia macho hili. Unanielewa? Yaani siwezi kabisa kukubali. Kwa nini uje kubeba dada yangu wa kazi na mimi nikiwa sipo, wakati una namba yangu una uwezo kabisa wa kunipigia simu na haukutaka kuniambia? Nataka uniambie dada yangu wa kazi ulimpeleka wapi?
Janeti, lakini mbona nishakwambia? Nimefika tu hapa nimemkuta Leticia amedondoka pale chini. Nikaamua nimbebe nipeleke hospitali, afu nimeingia na gharama zangu.
Sasa wewe vilikuwa vinakuhusu nini?
Hivi vitu vyangu vya hapa nyumbani kwangu wewe vilikuwa vinakuhusu nini? Na unajua ni kiasi gani mimi nimepata hasara kwenye hii nyumba yangu? Vipi kama wangekuja wakaingia wezi, wakanipasulia hata vioo vyangu, wakaingia ndani, wakanipola mali zangu, ungeweza kunilipa wewe? Au huyo dada yako wa kazi huyo, sijui ndo umembeba, sijui ndo ndugu yako, angeweza kunilipa mimi? Sasa naomba unisikilize. Kistaarabu nimeshachoka shogangu. Leo lazima nikubutue, nikunyooshe ili tuongee lugha moja. Siwezi mimi kukubali eti nimeshaunguziwa vitu vyangu humo ndani, masufuria yangu ya gharama, halafu wewe eti unakuja tu unambeba kirahisi rahisi eti nimetumia gharama zangu. Mimi gharama zako zinanihusu nini?
Janeti, umemsikia? Nishakwambia awali kabisa kwamba huyu ni rafiki mnafiki ambaye hafai kwa chochote. Unamchekea kila siku lakini umeona matokeo yake. Umeona anachokufanyia na bado anaendelea kufanyia mchezo. Utakuja kuniambia siku moja.
Ndio maana nikasema Tami, huyu leo lazima nimdunde hata kidogo tu, angalau tuheshimiane. Mimi haiwezekani niwe naingia sala kila siku mpuzi.
Habari zenu?
Shemeji, za saizi? Salama shemeji, karibu.
Asante sana. Vipi, mbona kama kuna makelele sana? Maana tangu niko getini huko nayasikia.
Yaani shemeji, ama makelele. Kwa kweli tulikuwa na furaha sana hapa. Yaani huyu dada jamani ni anachekesha. Basi hapa ametukuta hapa tuko tuna huzuni zetu hapa, tumeingia losi huko kwenye vitu vyetu, basi ametufariji hapa, ametupa maneno ya kutuchekesha, basi ni tunacheka ambavyo hatu.
Na
Sasa hizi
salama, kwema eh? Shemeji, huyu Mr. vipi? Nimemkuta kweli hapa?
Mr. yeye hayupo. Mr. ametoka.
Aha. Basi bila shaka mimi naomba niwaache, nitawasiliana naye kwenye simu.
Basi sawa shemeji, kwa heri.
Unaondoka?
Yeah.
Kama utojali naomba niongozane na wewe, maana nilikuwa sio muda mrefu tu niondoke.
Epi si ungebaki au basi?
vipi?
Wewe naomba unisikilize Tami. Yule unayemuona pale ni askari. Ndio maana nimewakonyeza hapa tu ishara ya kwamba tupoteze maboya. Upo.
Ila ole wake. Yaani hilo ningemfinya, ningempiga bonge la konde bahati yake. Ila sio shida. Sio kesi kabisa. Yule najua dukani kwake hawezi kuuza bila ya sisi. Ipo siku atakuja kujichanganya tena. Atarudi tu, nitamuonyesha mimi ni nani.
Na sio hivyo tu. Na hapa nyumbani kwangu lazima ajilete. Maana siwezi kukubali kila siku anataka kuniingilia kwenye vitu vyangu kwa nini?
Okay.
Sema anyway.
Tuondoke, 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 twende.
Yaani unajua uko mwenyewe uko una viuno mtoto wewe. Yaani una viuno kinoma mshikaji wangu. Nani?
Emfungua bana.
We nani?
Kindege.
Kindege?
Kicha cha masiara basi nikwambia fungua mlango niingie.
Hey baby. Ngoja kwanza, kuna rafiki yangu mmoja hapa nataka niongee naye kuhusu dili za kazi. Ngoja. Sukuma mlango, sijafunga.
Mambo.
Poa tu mpenzi wangu. Karibu.
Asante. Unaendeleaje?
Kindege mwenzako, tumbo linaniuma. Yaani tumbo linanichoma. Sio njaa, ila nahisi njaa maana sio kwa kichomi hichi maana hey, napitia mateso mwenzako. Yaani kama nilivyokuambia mara ya mwisho mpenzi wangu, siko sawa. Na vipi yale mazingira ambayo nilikuelekeza umekuja nayo?
Naomba unisikilize Kichi. Hilo swala lako tuliweke kwanza pembeni. Mimi nimekuja hapa kuna maswali yangu nataka nikuulize. Na ukinijibu inavyotakiwa, basi nitakupatia hicho ulichoniomba.
Asa maswali gani tena Kindege?
Kichi, unanipenda kweli?
Nilijua tu. Asa Kindege mpenzi wangu, usichoamini wewe hapo ni kitu gani? Yaani kitu gani ambacho uamini kutoka kwangu? Kama msamaha nimekuomba nikakufuata nikapiga mpaka magoti nikakwambia mimi nakupenda uko peke yako mpenzi wangu. Aya, ningekuwa sikupende ningepiga magoti pale hadharani pale. Ningepiga magoti mimi. Mimi nakupenda ni uko peke yako kwenye ulimwengu wangu wa mapenzi. Ile shida yako uniamini mpenzi wangu, mimi nakupenda wewe peke yako, ndio maana mimi nikakuomba mpaka msamaha. Kwa sababu mimi ningekuwa sikupendi nisingekuomba msamaha. Alafu Kindege, mimi nilikwambia nilichokifanya ni prank mke wangu. Lakini kwa nini hutaki kuniamini? Ile ni prank tu. Ah, si umeona kama sasa hivi mimi nipo ghetto mwenyewe tu kinyonge. Ile prank tu mke wangu, niamini basi.
Yaani tatizo lako Kichi, unanifanya mimi nisizidi kukuamini hata kidogo. Yaani unanifanyia vitu ambavyo hata sivielewi. Yaani mpaka kuna muda nahisi kama unanitumia tu kupata vitu vyako unavyovihitaji. Maana mimi sioni dalili ya upendo kwako. Ila kama unipendi mimi niambie tu, mimi mtu mzima nitaelewa.
Ah, Kindege jamani. Sasa yote hayo ya nini? Yaani mimi unielewi tena sasa hivi. Usiwe hivyo bwana mke wangu bwana. Mimi mbona nimenyooka kama lula? Mimi nakupenda peke yako, niamini basi.
Okay, sawa. Hiyo pesa nitakupatia. Ila nakupatia kwa sharti moja tu.
Sharti gani tena?
Kabla sijakupatia hiyo pesa, naomba tufanye raundi moja tu, alafu then tukimaliza mimi nitakupatia.
Ah. Kindege, mbona unataka kuniua tena mama yangu? Mimi si nimekwambia kwamba mimi naumwa ni hapa kichomi kinanisumbua, yani njaa inaniuma sielewi. Nikajua labda unasema labda tutoke hapa tuende hospitali kwanza mimi nikachekia afya yangu alafu ndo mambo mengine yaendelee, lakini unataka tena uniue hapa hapa kitandani. Yaani nataka mimi uniue hapa upate kesi ya mauaji.
Sasa Kichi, kwani mimi naukausha damu jamani? Yaani hata raundi moja tu nao nimekuomba unaanza kuniletea sababu. Usinifanyie hivyo basi. Mimi sikukaushi damu.
Ndiyo ukaushi damu, lakini unanikausha nguvu mwenzako, mimi najisikia vibaya mwenzako sasa hivi hapa mpenzi wangu.
Bana nisikilize, usinifanyie hivyo basi na wewe. Nielewe basi. Alo baba. Ndiyo, nimekuwekea hapo sebleni. Hapo hapo mezani ambapo uliniambia nikuwekee. Sawa, basi nakuja sasa hivi kukuonyesha. Sawa.
Vipi tena, mbona unataka tena uvunje simu? Kuna nini?
Sio mzee na yeye anazeeka vibaya, mimi hata sielewi. Anaanza kuniletea visababu. Yaani kuna makaratasi yake ananiambia nimwekee mezani, nimemwekea sasa ananipigia eti simu hayaoni.
Kwa anasemaje?
Sasa hujasikia, si nimwambia nataka nikamuonyeshe muda huu.
Kwa vipi tunaenda wote tupitie hospitali?
Ndio hicho sasa, inabidi unyenyuke tuondoke wote.
Hata hivyo sijaoga bado, kwa hiyo sijui nipe tu hiyo pesa alafu mimi nitaenda mwenyewe, kwa sababu kusema tena tuende tena wote hospitalini alafu uende kwenu kama utachelewa hivi. Wewe cha kufanya mimi nipe hiyo pesa alafu mimi nioge kabisa hapa nijiandae, sawa? Alafu nitaenda.
Na ushaanza sababu zako sasa. Sawa, hiyo pesa nitakutumia. Maana ushaanza kunichelewesha chelewesha na maneno yako.
Ni Kindege langu yule, naona nakupenda mamangu.
Kwa makini.
Okay, sister. Hebu samahani kwanza. Kuna kitu nataka nikuulize. Unajua nilipofika pale getini, nilisikia ndani kama vile kuna mzozano mkubwa sana. Lakini nilipofika pale ni kama vile ile mada ilibadilishwa kabisa. Hivi unaweza kuniambia labda ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea pale?
Ni kweli kabisa kakaangu kama unavyosema. Japokuwa Janet alijaribu kukuficha.
Ah, wanakulaumu? Kosa ni nini mpaka wakawa wanakulaumu kiasi hicho?
Kakaangu, kosa langu mimi ni kumsaidia yule dada wa kazi pale ndani. Maana ilikuwa hivi, leo asubuhi nilienda pale nyumbani kwa Janeti. Lakini nilipofungua geti tu, nikakutana na dada wa kazi, ghafla akadondoka chini. Basi mimi nikamkimbilia, nikagundua ana hali mbaya sana. Nilijaribu kumnyanyua nimpeleke ndani, nikaona ana hali mbaya sana, ikabidi nimpeleke tu hospitali. Na tulipofika hospitali, ikaonekana ameishiwa maji na mwili wake ulikuwa umedhoofika kabisa, yani ameishiwa nguvu. Basi baada ya kuhudumiwa, ikanibidi nilipie pesa, maana daktari alisema anahitaji muda wa kupumzika, na mimi nikaenda naye nyumbani. Basi baada ya kufika naye pale nyumbani, nikamwona hali yake inaendelea vizuri, ikabidi nimrudishe nyumbani kwao. Lakini kabla ya kutoka, simu yangu iliita na ilikuwa simu ya dharura sana. Kwa bahati nzuri, tulipokuwa njiani tukakutana na Tami ambaye ni rafiki yake Janeti, yule uliyetukutana naye pale.
Ina maana unataka kuniambia mtu anaumwa, unataka kumsaidia afu wewe unaonekana mbaya tena?
Ndiyo. Na hapo nilirudi mara ya pili kuja kumuona naendeleaje. Nikakuta wamempa tena kazi. Na nilipojaribu kumwambia kuwa daktari anahitaji apumzike, ndipo waliponitoa pale na kwenda kutaka kunipiga.
Nilijua tu lazima kutakuwa kuna kitu kilikuwa kinaendelea pale. Pole sana. Lakini ningeomba nipate mawasiliano yako. Tutakuwa tukiwasiliana. Okay?
Okay.
Asante. Kwa majina naitwa Kanoni. Ni prosecutor.
Okay.
Basi tunaweza tukaondoka.
Tayari. Yaani ndo ninachompendea hapo huyu mwanamke. Yaani kindege kwenye masuala ya pesa anagamba kabisa. Ila tu ndo hivyo. Tatizo ladha, yaani kwenye ladha tu. Kia na watu ladha ugwadu siwezi kabisa yani. Ila kwenye mambo ya pesa. Ngoja nicheki sasa Jeni. Jeni. Ehe. Halo. Asa upo wapi na wewe mama yangu? Mbona hivyo? Ah. Upo mlangoni? Basi ngoja nikuchukue.
Niambie sasa. Vipi? Uko poa?
Ya, mimi niko poa. Sema sasa, vipi kuhusu ile hela za mke wangu? Unajua ulinigea hela nusu alafu kaniambia kwamba hela nyingine utanimalizia. Na nashangaa kimya mpaka sasa hivi. Vipi umeishia wapi?
Ah, ile hela bwana sijaipata bado. We nivumilie tu, nikiipata takuletea.
Ah, sasa hapo ndo unapokuwa unazingua ujue.
Unajua uliniahidi kabisa kwamba hiyo pesa utanipatia na ukaniambia kwamba unaenda kuhangaika juu chini mpaka uipate. Isitoshe mwezi unajua kwamba mimi nadaiwa kodi hapa. Sasa na kwa sasa biashara gani unakuwa unanidanganya kila siku? Unajua mimi sipendi uongo.
Nivumilie bwana, mimi nikiipata tu takuletea. Si unajua mimi ninavyokupenda kipenzi changu. Lazima nikuletee, najua una shida nyingi. Kwa mimi nipo kwa ajili yako, nakupambania sana.
Ah, mpaka hapo ushafeli. Yaani kama ndo mtihani wa mase, mpaka hapo ushapata sifuri yani. Zote umekosa kwa sababu unaniahidi kitu afu dakika za mwisho unaanza kuzingua. Na sio swala basi. Nadhani umeniona hapa nilipo nina vimajimaji. Yaani hapa nimetoka kujimwagia maji hapa. Nikasema akija mpenzi wangu Jeni, hakika leo basi ndio tutagandana kama vile sumaku. Na hiki kibaridi baridi basi muda wote ugeni tumboni. Yaani muda wote unaweza ukashangaa watoto shelele shelele yani.
Najua umenimisi sana. Mimi mwenyewe nimekumisi sana tu, lakini kusema kweli leo siko vizuri, niko vibaya. Namaanisha Simba wanacheza leo.
Umeona sana unavyoanza kuzingua? Wewe unazingua. Yaani umeshaanza na kuzingua kabisa. Sasa mambo gani sasa? Simba anacheza, Simba anacheza ndio vipi? Yaani Simba anacheza kati leo Yanga Day. Hebu acha mambo yako. Umeona mambo ndio kama mambo ya siku ile, afu mimi sitaki hayo mambo ujue.
Kichi, mimi niko serious leo Simba wanacheza. Yaani tena siku ambayo niko serious ni leo. Simba wanacheza kweli kweli. Sina masiala kwenye hilo.
Ah, Jeni sasa hapo ndo unapokuwa unazingua yani. Mimi mwenzako leo nimekataa mechi nyingine, nimekataa kwenda kuangalia mechi leo rafiki yangu, dakika za mwisho najua basi mpenzi wangu anakuja, mimi nimejikoki na wewe pia unaanza kuzingua. Sasa Simba anacheza. Nipe hata kidogo basi. Ndio nikumisi kidogo basi.
Yaani ndio umenuna kabisa? Basi kama uniamini twende unikague.
Ah, sasa mambo ya kwenda kukaguana ndo nini? Mimi nimekwambia wenzako mimi nimekumisi bwana. Fanya kitu basi mpenzi wangu bwana. Yaani hiyo pesa tu ukatae kunipa. Mchezo pia nimekumisi ukatae tena kunipa, naambia sijui Simba anacheza. Sasa ndo anakuwa mambo gani? Nipe kidogo basi.
Kichinjile bwana, mimi niamini. Au huniamini? Mimi nakwambia serious, Simba leo anacheza. Ila usijali, mimi ni wako tu. Muda wowote na saa yoyote nitakuja. Sawa? Ila leo siko vizuri. Tena imekuwa vizuri leo nimekuta uko peke yako. Inaonekana umebadilika sana. Nimependa na nimefurahi. Ila kwa leo nimepita tu kukusalimia, kuna mahali naenda. So, acha niondoke sawa? Usijali, usinune bwana. Tarudi siku nyingine sawa? Ngoja niwahi.
Ah, kondo inaenda.
Yeah. Ngoja niwahi bwana sawa?
Ujeni wewe. Ameenda. Ah. Sasa ni mambo gani jamani, nimeikataa kindege rafiki yangu, hata kama chachu chachu inaugua tu nimeikataa. Je, naye sema Simba anacheza. Mambo gani sasa? Yaani, ngoja nipige kindege uende hata hajafika mbali.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa.
Ah, nilijua
Tafadhali jaribu tena baadaye.
tu chapatikana, nilijua tu. Sikuwa kufanya, nilijua. Nilijua. Haya, nimeikataa ya bure. Jeni naye anakuja ananiambia hivi. Sasa mambo gani? Ah, au ndo sikuwa kufanya ni mitoto teleza. Ah.
Mister, nimepata simu yako na ukaniambia kuwa unahitaji kuzungumza na mimi. Huwezi amini, kwa ajili ya simu yako tu nimepata mchecheto. Ni muda wa kwenda nyumbani sasa, ila nimeamua nipitie hapa kwanza ili nisikie una taarifa gani. Vipi? Kwema?
Kiukweli Mr. nina taarifa nyingi tu. Ila taarifa kubwa kuliko zote inahusu familia yako.
Wewe, familia yangu?
Yeah, familia yako. Mr. Ben, kama usipokuwa makini Wewe pamoja na mke wako, kuna siku mtakuja kwenda jela kwa kosa la mauaji.
Kosa la mauaji? Kivipi sasa?
Ndiyo, kwa sababu ni mara kadhaa nimekuwa nikija nyumbani kwako nakuta sintofahamu kati ya dada wako wa kazi na mke wako. Na hata leo nilipita nyumbani kwako, lakini nikiwa getini nilisikia makelele mengi sana ndani kwako, na nilivyoingia nikakuta kuna wadada watatu akiwemo mke wako, ambapo walikuwa wakimshambulia mdada mmoja ambaye naye ni rafiki yao. Na nilipojaribu kudadavua na kusikiliza vizuri, ikasemekana ni kwamba kosa lake kubwa ni kwamba alimsaidia dada wako wa kazi. Alimkuta akiwa anaumwa, akiwa amedondoka chini, akampeleka hospitali na kumrejesha tena nyumbani pale. Na alivyokuja kufuatilia taarifa za kuhusu maendeleo yake, basi akaonekana kwamba alifanya makosa, ndivyo alivyoamua kuanza kumshambulia.
Wewe. Kwa hiyo, yani kosa la yule dada mwingine ni kwa sababu alimsaidia dada wa kazi.
Ya, ni hivyo.
Hey, anyway, nisikize vizuri kiongozi. Mimi na wewe ni familia. We are brothers, okay? Na kama ni familia, tunastiriana kwa mambo mengi sana. Mimi najua mke wangu ni mkorofi sana, lakini hali pia mimi mwenyewe sipendezwi nayo. Na ninaahidi tu nitajaribu kuiangalia na nitairekebisha, please.
Ya, ni sawa. Lakini kama utaendelea kulifumbia macho na kulikalia kimya hili swala, kuna siku utamkuta dada yako wa kazi amekufa, na hapo ndipo utapoenda jela kwa kosa la mauaji.
Ni kweli, ni kweli kabisa, lakini mimi tu nikutoe wasiwasi, nitalishughulikia na everything will be okay, okay, sawa? Yaani kila kitu nitahakikisha kinakuwa sawa. Na nilipoona ujumbe wako nikajua labda kuna taarifa yote kuhusu Mtupa. Kwani hauna taarifa yote kuhusu Mtupa?
Kuhusu swala lako la Mtupa, kiukweli bado najazia taarifa, na zikisha kuwa sawa, zikikamilika vizuri, nadhani nitakwambia, na ni very soon tu. Lakini nisikilize vizuri mister, hakikisha unaliangalia vizuri hili swala, maana ni mara kadhaa nimekuwa nikija nyumbani kwako alafu nakutana na hali ya sintofahamu kabisa, ila nimekuwa nikiangalia kimya kwa sababu ya heshima yako. Lakini kama ikiendelea na ikahitajika haki itendeke, mimi nitasimama upande wa haki, na hapo sitaweka urafiki kwenye upande wa haki.
Nikuondoe tu wasiwasi, hakuna kitakachoendelea. Nitaenda kuzungumza naye na nitahakikisha naliweka sawa. Na hata hiyo taarifa ya kusikia kwamba dada wa kazi ni mgonjwa nilikuwa sina. Hivyo acha niwahi, nadhani nitapita barabarani pia nimchukulie matunda. Nikutakie usiku mwema.
Sawa, kwako pia.
Usinichoke bwana ndugu yangu.
Thank you.
Okay.